Wake wa 70 wa kuzaliwa na baada ya kukaa katika shirika la mabinti wa Maria kwa muda wa miaka 45, Sister Maria Clara Tsaphu amerudi kwa Mungu mlezi na baba yake, tukiwa bado tunampenda na kutaka kukaa naye. Ni hakika kifo cha Sister Maria Clara kimewasikitisha wengi ambao tayari walimwonea huruma tangu mwaka 2022 hali yake ya afya ilipoonekana kudhoofika na kugundulika kuwa alikuwa na tatizo la moyo na kushuka kwa damu mwilini, na akaanza kufuata matibabu mpaka siku hiyo ya Jumamosi tarehe 25 mwezi huu Mwenyezi Mungu alipopenda amrudishe kwake. Ni hali hiyo tunayokuwa nayo sasa tunapomwaga ndugu yetu huyu, na inatuumiza zaidi pale tutakapompeleka makaburini. Ndugu zangu katika Kristo, kama binadamu hatuwezi kuwepa hali ya kuhuzunika na kuomboleza kifo cha mwenzetu huyu ambaye tunamwaga leo. Naombeni tuendelee kukua katika imani na matumaini, tukifarijika, kwani tunajua kuwa huyu Sister Clara ambaye alimwamini Mungu kupitia kwa mchumba wake Yesu Kristo aliyempenda na akajifunga kwake kwa maisha ya wakfu, hakika atapumzika katika raha ya milele kule ambako hakuna maumivu na shida kama zile alizozipata akiwa bado hapa duniani, kule ambako kifo hakitampata tena. Tunamwombea leo kwa namna pekee, tukitaka awe kati ya wale tuliowasikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, waliokuwa wenye haki na ambao roho zao zimo mikononi mwa Mwenyezi Mungu na wala maumivu hayatawagusa. Tunamwombea naye awe kati ya wateule wa Mungu waliometa na ambao Bwana atawamiliki milele na milele, kama alivyotuambia Paulo katika barua hiyo, waraka kwa Tesalonike. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, tunapenda wote tuungane pamoja na ndugu na jamaa za marehemu pamoja na shirika la mabinti wa Maria na marafiki kuchukua msiba huu uliotugusa kwa namna mbalimbali. Tunapokuwa tunamwombea marehemu, liturujia ya Kanisa Katoliki hutupatia nafasi ya kuliadhimisha fumbo la Pasaka, yaani kifo na ufufuko wa Bwana. Ni wakati Mama Kanisa anapotutaka tuingie katika ukomavu wa imani, ili tujue kwamba kifo si mwisho wa maisha, bali ni mwendelezo, ni mwanzo mpya wa maisha mapya ya uzima katika Kristo kwa yeyote aliyekufa akiwa ameungana na Kristo. Ndio hayo anatuambia Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Tesalonike. Anasema, ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Tunafarijika pia kwa maneno ya Kristo mwenyewe aliyesema kuwa mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kisha aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana sura ya 11 aya 25 mpaka 26. Maneno hayo aliyosema Kristo wakati akimfariji Martha dada yake na Lazaro ni maneno ambayo yanamhusu kwa namna moja au nyingine Sister Clara, ambaye siku ya Jumamosi mchana, wakati masista wenzake wanaendelea kumhudumia na kusali sala za kumuunganisha na muumba wake kwa imani na matumaini makubwa, Aliweza kutamka maneno yake ya mwisho akionyesha imani aliyokuwa nayo na kusema, imani tu yatosha. Maneno haya ya mwisho aliyotamka mchana kabla ya kifo chake kilichotokea usiku wa tarehe hiyo ya 25 mwezi huu yalishadhihirishwa na matendo yake katika maisha yake ya kitawa yaliyotawaliwa na upendo, huruma, majitoleo, ucheshi na matumaini katika maeneo mbalimbali alikotumikia, shirikani, parokiani, kwenye taasisi za elimu na afya, hata kwenye nyumba ya askofu alikohudumia na kokote kule alikotumwa. Wale mlioishi na Sister Clara mwafahamu vizuri yeye alikuwa ni mtu wa namna gani. Wapendwa waamini na wote wenye mapenzi mema, yeye tuliyemfahamu tukampenda na kutaka awe nasi, kifo sasa kimetutenganisha naye. Ndugu zangu katika Kristo, ubinadamu wetu unatufanya tulie, tuhuzunike na kuomboleza kifo cha ndugu yetu huyu. Ameisha tutoka, hatuwezi tukamrudisha na tukayarudisha mazuri yote ambayo tuliyaona akiyatenda, na tungelitaka aendelee kufanya hivyo. Hisia na maneno mbalimbali na hasa yale mazuri tunayofahamu na yanayosemwa juu ya Sister Clara tuyaone kwetu kama changamoto wakati tukiwa hai hapa ulimwenguni. Ndugu zangu, tulie, tuhuzunike, kwani tumepata pengo na tutaukosa mchango wake tuliofaidi daima. Wakati huo huo, tukiona kifo chake kama changamoto na furaha kwetu. Ni furaha kwetu kwani Sister Clara alikuwa ni zawadi kule alikokuwa akihudumia, na akaonyesha kuwa ni rahisi kuipata na kuleta furaha ya Mungu na utukufu wake tukaanza kuonja tukiwa bado hapa duniani. Kifo chake kinatuachia pia kazi ya kuiga mfano wake na kuwa tayari kuyafanya yale mema aliyotenda na yakaonekana wazi mbele zetu, na hili tulifanye tukiongozwa na kauli mbiu yake aliyochagua ya heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakayo Mungu, maana watashibishwa. Mwisho, kifo cha ndugu yetu huyu na dada yetu aliyerudi kwa muumba wake katika umri huu wa miaka 70 na si 80 au 90, kitukumbushe kuwa maisha yetu ya hapa duniani hupita haraka sana. Kama rafiki yangu mmoja alivyoniambia siku moja, ni kwamba sisi tunatembea na kifo, nacho hicho kifo kimo ndani mwetu. Kumbe tunapaswa kujiweka tayari daima, ili kifo kinapokuja kitukute tukiwa bado wanyenyekevu kama watoto wachanga na wenye imani thabiti katika yeye anayetuita kwake, tukiwa tayari na wenye kustahili kuingia katika ufalme wake wa mbinguni anakotungoja twende tukapumzike. Ndio huyo Bwana anayetuita akisema, kama tulivyosikia leo katika sehemu ya Injili hiyo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi tuendelee kujiandaa na kuwa tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana wetu katika utukufu, kwa kuimarisha imani yetu, tukimshuhudia Kristo katika maisha yetu kwa maneno na matendo yenye kumpendeza Mungu na jirani, ili siku kama hii itakapofika tuipokee kwa furaha, tukiwa tayari kuyataja maneno ya Mtume Paulo aliposema kuwa mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kumwombea Sister Clara, Baki tumeunganika naye na familia yake na shirika lake na mabinti wa Maria, na kifo kisitutenganishe nao. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana litukuzwe. Amina.